Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua na nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Ndio mnahubiriwaga hivyo, utakopesha wala hutakopa, utafanya hivi. Lakini sio utakopesha kwa mafuta wala chumvi, hapana, bali kwa neno la Bwana, kusikia yale akuagizayo leo. Narudia, kuwa mwaminifu kwenye zaka. Kuwa na leo ni kusema fungu la 10. Watu fungu la 10 hawatoi, na makanisani tumeshaingiliwa. Tunajua tuna waumini karibia, unajua mtu mchungaji anajisifu kanisani, mimi nina shirika 50. Na mwingine anasema mimi nina shirika 5,000, nina shirika 10,000. Mtu anajisifu, anajiona kama amefika washirika 50,000, 10,000. Lakini washirika wote hao wanaotoa zaka ni watano, wanaotoa zaka ni watatu, wanaotoa zaka ni wawili. Sasa wewe una shirika, una kondoo, una mbuzi humo kanisani. Kama una mbuzi, mbuzi ni mkono wa kushoto, sema ni jehanamu. Nini? Wachungaji wanataka tufuge kondoo. Ndio tulionao. Sasa unashirika sio toa zaka. Bora wachukie, bora waondoke, bora wakukimbie, lakini waambie ukweli, msipotoa zaka motoni mtakwenda. Waambie ukweli ili wakikimbia kwa sababu umewaambia watoe zaka, waondoke, lakini wewe unakuwa umenawa mikono, umewaambia ile kweli ya Mungu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana kwa ajili ya uaminifu ambao umeusema na kuambia ile kweli ya Mungu, na Mungu ambaye atakuwasaidia katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kweli ni nzuri na kweli inaweka huru. Na mimi acha nikwambie kweli, na mtu mmoja au mimi mwenyewe acha nikwambie tu kwamba ukweli unauma, lakini ukweli ni dawa. Na mimi acha nikwambie ukweli, zaka ni sehemu ya kubarikiwa. Kuwa mwaminifu sana. Tusubirie tu mafanikio tu, tuwahubirie watu wamjue kumtolea Mungu na mali zao, wajenge ufalme wa Mungu. Alafu mali zetu ziko mbinguni. Tunapotoa tusitazamie tu hapa duniani, tunatazamia ufalme wa Mungu huko. Biblia inasema ilipo roho yako ndipo ilipo na hazina yako. Yesu ndo anasema haya maneno, palipo na roho yako ndipo palipo na hazina yako. Kwa hiyo tunapoenda kila mtu atakuta hazina yake mbinguni kwa kila alichokifanya, kila alichokitoa tutavikuta huko. Anasema nitakufungulia hazina za sirini, atakutolea vitu vya sirini vilivyofichwa, vilivyo ambavyo havionekani, havitazamiki, utarajii kama ungeviona. Bwana anasema atakufunulia. Anasema atakufunulia vilivyoshindikana, havionekani, haviwezekani, atakufunulia. Kwa sababu gani? Umesikia neno lake, umefuata maagizo yake, umetembea kwenye neno lake, Mungu atakusaidia. Sasa kama utembei kwenye haya maagizo ya Bwana, utembei kwenye neno la Mungu, umekaa unasubiri tu utabiriwe, maana mnachopenda hicho na kuona wewe ndio wanavyokuwa na wanawaigizia hivyo, na kuona wewe, Mungu ananiambia baada ya miaka 20 utakuwa tajiri zaidi ya Bakhresa au Bill Gates. Na kuona wewe baada ya muda mrefu akitoka rais aliyopo bado utakuwa rais. Amen. Naona ukitoka hapa naona kuna container la magari linakuja kutoka China. Amen. Amina baba nimepokea. Na kuona wewe akaunti yako Mungu wiki hata ingiza milioni 2 kwa ajili ya mtaji wa milioni 10. Amina baba nimepokea. Yaani hivyo ndio mnavyotaka. Na tangu mwanzo kusema amina nimepokea, ushapokea vingapi? Wewe mwenyewe mbona unasikiza ni mkweli, niambie. Niandikie comment hapo kama mimi niliambiwa vile ninacho hapa. Kama sio, huo ukweli kutoka ndani ya moyo. Na kama utasema uongo Mungu atakupiga. Umepokea vingapi? Una vingapi mpaka sasa hivi? Kama sio umeshatoa pesa nyingi, nabii anazidi kujenga kwake, anatembelea magari, wewe unazidi kuhangaika na kustruggle. Kwa sababu unafika kule unapata mafanikio, unataka tu utabiriwe. Ndio wanatabiria manabii. Na nitakuja na somo la unabii wiki ijayo. Mungu anisaidie, wiki ijayo nitakuja na somo la unabii. Ambao wanaambiwa ni manabii, alafu karama zenyewe za unabii hawana. Na watu wasema msome Biblia, hamjui karama za unabii. Nitaelezea kidogo tu kwa faida, afu nitapita hapo. Nitaelezea mwishoni wakati namalizia somo. Alafu nitapita tu hapo niondoke. Kwa nitaka nikwambie kwamba jitahidi sana kutoa fungu la 10, utapata hazina za sirini na zilizofichwa, na Mungu wa mbinguni atakusaidia sana. Na kwenda kumalizia kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 18. Twende kwa pamoja. Wafalme wa Pili 18 tanzia mstari wa 6. Biblia inasema hivi: maana alishikamana na Bwana. Sikiliza maandiko. Maana alishikamana na Bwana, hakuacha kumfata, bali alizishika amri zake Bwana alizomwamuru Musa. Naye Bwana akawa pamoja naye kila alikokwenda, alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuru, wala hakumtumikia. Elewa pointi. Anasema hivi, maana alishikamana na Bwana. Sio alishikamana na herizi, sio alishikamana na mafuta ya upako, sio alishikamana na chumvi, sio alishikamana na manabii na mitume. Alishikamana na Bwana na amri ambazo Musa alizopewa.
Akashikamana na Bwana. Biblia inasema naye Bwana hakuacha kumfuata Bwana, bali alizishika amri za Bwana alizomwagiza, alizomwamuru Musa, naye Bwana akawa pamoja naye. Baada ya kushikamana na Bwana, Bwana naye akawa pamoja naye. Unasikia maneno haya? Na kila alikokwenda alifanikiwa. Tena alimwasi mfalme wa Ashuri. Maana yake nini? Aliwaasi hao manabii wa uongo na matapeli, akawaasi. Kwa Biblia inasema akafanikiwa kila alikokwenda, alishikamana na Bwana. Watu leo wanaacha kushikamana na Mungu, wanaacha kushikamana na neno la Mungu, wanaacha kushikamana na huyu Yesu, wanaacha kushikamana na neno la Bwana, wanashikamana na vitu bandia, vitu vya muda, tempo, miujiza feki. Tena ni miujiza bote nyinyi kwa original, miujiza yenyewe ni feki, ambao wengine nikupa tu shuhuda mfupi. Nimekutana na watumishi kama wawili kwenye mikutano, wameenda wamepewa mafuta ya upako kule, wakaonekana wamepona. Baada ya siku mbili tatu magonjwa yamerudi tena, miguu imevimba, wengine kansa ziko pale pale, wamepima ukimwi hakuna. Kumbe ilikuwa tu ni vile vyombo shetani anaweza tu akavifunga na visionyeshe chochote, akaambia ukimwi hakuna. Leo nazungumza ukimwi wanayo yamewarudia. Sio mmoja, sio wawili, mimi mwenyewe nimekutana nao. Kwa huko hakuna chochote, kwa sababu shetani hawezi akaponya magonjwa, kwa sababu yeye ndio baba wa magonjwa. Akiyatoa magonjwa kazi yake itaendaje? Mungu ndiye anayetoa magonjwa, kwa sababu magonjwa na shetani. Kama vile shetani anavyopinga ukweli, kwa sababu ukweli ni wa Mungu. Kwa akashikamana na Bwana, akafanikiwa kila alikokwenda. Yale maagizo ya Bwana akayashika. Anasema pointi iko hapa, akashika zile amri za Bwana alizomwamuru Musa. Beke Bwana kuna amri ambazo alimwambia Musa akazishika. Ndio bila baada ya hapo Biblia yake inasema akafanikiwa kila alikokwenda, kila alichofanya kikafanyika, kikafanikiwa, alichoshika kikabarikiwa. Hata kama mikono yako inafisha, kuna watu mikono yao inafisha, kila unachoshika kinafanikiwa. Ukishika biashara haziendi, zikiwa ni ndoa haziendi, ukianzisha mtaji unakufa, mnaenda kuchukua mafuta na upako wa waganga na kadhalika. Lakini yeye alishikamana tu na Bwana, akajua Bwana ni zaidi ya mafuta, ni zaidi ya keki. Nini neno la Mungu linalokupa? Akashikamana nalo, akatembea kwenye neno, akatembea kwenye maombi, kwenye sheria za Mungu, akisaidia watu, akiwa mwaminifu kwenye fungu la 10, akisapoti kazi ya Mungu anavyofanya. Mungu akamsaidia, Mungu akambariki, Mungu akamtetea, Mungu akampigania, akisapoti huduma, kazi ya Mungu iende mbali. Mungu akamfanikisha. Hakuwa na herizi wala chumvi wala maji wala chochote, ila alikuwa na Bwana. Bwana akamfanikisha. Nimerudi kwenye pointi. Maana alifanikiwa, maana alishikamana na Bwana, maana alishikamana na Bwana. Kila alikokwenda alifanikiwa. Akashika amri zote ambazo Bwana alimwamuru Musa, zote akazishika, akafanikiwa alikokwenda. Wewe haufanikiwi kwa sababu umeacha amri za Bwana, upendi watu, unapenda tu mafuta, umpendi Mungu, unapenda miujiza, lakini mwenye miujiza yake unamkataa, huwezi kufanikiwa. Upendi kuwasaidia yatima. Nimeongea hapo mwanzo. Mwingine una nguo, unaona yatima huko mitaani, wajane, wasaidie nguo. Una chakula, wape chakula. Hawana fedha, wape fedha. Unaweza walipia kodi, walipie. Mungu atakukumbuka, Mungu atakubariki, maana hizo fedha unazo zitabaki. Chakula ulicho nacho kitabaki. Mfano sasa, parapanda imelia leo, chakula kilicho ndani atakula nani? Fedha ziko ndani atachukua nani? Parapanda imelia leo. Sasa ungekuwa umeshawapa watu, Mungu aje kufanya kuwa mkini mtu mkubwa huko juu. Yamekuja kufanya kuwa wewe ni mtu tofauti, kwa sababu ulikuwa unakubali kubaki ndani una 1000 katika laki nzima, unawapa watu kwa ajili ya kazi ya Mungu ili wasife njaa. Wenye uhitaji kukuomba unawapa. Hebu kuwa na moyo wa upendo, kuwa na moyo wa huruma. Una viatu, nimezungumza tu, mna mashelfu yako juu mpaka chini, mmejaza viatu, mna maengo yale, nguo zimejaa zina pa kuweka. Gawieni watu nguo, masuruali, bukta, majinzi, madela, makanzu, kanga, vitenge. Tena usimpe mtu nguo iliyochoka, mpe nguo ile nzuri ambayo akivaa anaheshimika. Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakupenda sana ndugu msikilizaji, nimeleta somo hili kwamba jinsi ya kufanikiwa ni kulishika neno la Bwana na kutembea kwenye yale yote ambayo Mungu amekuagiza, na Mungu atakubariki sana. Kuanzia leo napokwenda kumalizia, usipotoshwe na imani za kiganga, za kishirikina, za manabii na mitume. Nimesema nitakudokezea kidogo kuhusu huduma ambayo watu wanatapeli kupotosha, ambao leo Dar es Salaam hii tuna manabii ambao wanauza machumvi, maupako ya chumvi, machumvi ya upako, makeki ya upako, mikate ya upako. Nimesema kwa sababu hamsomi neno, watawauzia na mavi ya upako mtakula kwa sababu hamsomi neno. Lakini nataka niwaambie 90% Dar es Salaam wanaojiita manabii sio manabii. Wapo manabii kweli, lakini hata kwenye TV hawajulikani. Wapo. Wani hawajulikani kwa sababu hawana fedha za kwenda kwenye TV, hawana fedha kwenye mitandao kama hivi YouTube, kwenye makamera studio, hawana fedha hizo. Lakini wapo wakitabiri kitu kinakuwa. Sasa hao hawatabiri. Nakupa tu action fupi, nataka nitoke. Unaposikia mtu anaitwa nabii, nabii ni mtu gani?
Labda hujua, sema nabii fulani aliniambia mimi hivi, anakuambia wewe naona juzi uligombana na mtu sokoni, yule mtu analifunga maisha yako. Kweli baba, niligombana naye, ndio alifunga maisha yako. Pigia Yesu makofi, nabii amesema. Sasa kitu kilichopita juzi, huo ni unabii. Hiyo inaitwa karama ya maarifa au neno la maarifa. Huo sio unabii. Unabii ni kitu kijacho. Kama yeye ni nabii akwambia hivi, leo, kesho utakufa, kesho utapokea fedha, na kesho kweli upokee fedha. Mwakani utalea mtoto. Elisha anamwambia mwakani majira kama utalea mtoto. Anasema kule Ufunuo zinakuja siku za hatutouza wala kununua mpaka tunachapa mpinga Kristo. Unabii ni kitu kinachokuja, sio kitu kilichopita. Someni Biblia vizuri. Soma kitabu cha Ufunuo, soma kitabu cha Danieli. Anazungumzia mambo yajayo. Wale ndio manabii. Wewe nabii anakuambia jana uligombana na mume wako. Sasa mambo ya jana ni unabii. Hiyo ni neno la maarifa, hilo tunaliita. Neno la maarifa au karama tu ya ufunuo basi. Umefunuliwa ya jana, sio ya mbele. Kwa ufupi nataka niseme hivyo kwamba hao sio manabii. Nabii asemi vilivyopita. Anaposema vilivyopita, ameponya magonjwa, ndo nabii huo. Hata kuponya magonjwa wachungaji wanaponya. Kuona vilivyopita hata wachungaji wanaviona. Nabii kazi yake ni kuona vitu vijavyo. Mchungaji kazi yake ni kuchunga. Mtume kama mimi kazi yangu ni kuleta habari njema hivi vijijini, mashambani, kwenye mikutano, kila sehemu, kwenye mitandao, na nimetumwa kuleta habari njema. Ndio kazi si mitume. Wainjilisti kuhubiri injili, kushuhudia, kuleta watu kwa Yesu muda wowote. Ndio kazi. Walimu kazi yao kukaa kufundisha. Nadhani kwenye hii channel yetu ya YouTube ya Injili Nje ya Kuta za Kanisa, unaona kuna walimu wengi hapo, akiwepo mwalimu wetu mmoja mashuhuri sana anaitwa Eliya, akifundisha kwa ustadi mzuri, kwa ueledi mzuri, akieleza masomo vizuri kwa taratibu, asili ya mwanadamu, chanzo cha mwanadamu, jinsi ya kuomba, namna ya maombi, anaeleza vitu vingi na masomo mengi ameweka hapo. Anaitwa Eliya, mtumishi wa Mungu. Walimu kazi yao kufundisha. Sasa nabii anakuambia jana wewe naona asubuhi leo kuna mtu alikukosea. Huo sio unabii. Nikamsikiaga nabii mmoja, naomba sitomtaja tu jina kwa heshima, basi kwa protocol tu sitomtaja jina. Mwaka fulani kipindi cha uchaguzi akasema mwaka huu mtu fulani atapita kwenye kiti cha urais. Alafu bahati mbaya yule mtu hakupita, akapita mwingine. Leo yupo watu wanamwamini nabii alitabiri kitu kijacho na hakijatokea. Alafu huyo ni nabii. Si mwongo kabisa huyo. Na akikutokea alafu akuja kupita mwingine. Alikuja kupita ni mwingine, na tayari ndo Mungu, neema Mungu ishatokea hivyo. Akaja akapita. Sasa anakutabiria kitu ambacho hakipo. Anakuambia cha jana. Cha jana sio unabii, ni neno la maarifa. Ni kwa unabii. Kifupi ni kwamba unabii ni kitu kijacho. Akwambia kuanzia leo mpaka siku zinazoendelea na kila kitu kitokee kweli. Huo ndio unabii. Akikwambia cha jana, huo sio unabii, hiyo ni karama ya maarifa. Huyo ana huduma tu ya kichungaji au injilisti au huduma tu ya utume ya kawaida. Basi ana huduma tu kama hizo. Kitu kilichopita cha jana au cha baadaye au cha asubuhi, yani kuanzia dakika hiyo ambayo uko hapo kurudi nyuma, anakuambia kitu cha huko, si ulipozaliwa ulikuwa hivi. Pigia Bwana makofi, nabii nimesema. Sio amekuja amekuombea mguu umepona. Nabii nimekuombea mguu wako umepona. Kuombea miguu sio karama ya unabii. Na nabii kazi yake ni kutabiri vitu vijavyo, ndio karama ya unabii. Bas, full stop. Wakinisha watabiri, baadaye itatokea hivi, madhabahu Mungu amesema utapigwa. Huo ndio unabii. Bas. Kwa nitaka nikupe kwa ufupi, kuna siku nitakuja wiki ijayo nitaandaa somo rasmi kuhusu mambo ya unabii. Mungu akubariki sana. Narudi pale pale jinsi ya kufanikiwa, kwamba jinsi ya kufanikiwa ni kulishika neno la Mungu, kutembea kwenye maagizo ya Mungu, na Mungu apate kubariki sana kwenye neema yake na kwenye hekima yake, na uwe mwaminifu kwenye kutoa zaka, usiwe mwizi wa fungu la kumi la Mungu, na Mungu akusaidie sana. Hata kama umefika kiwango cha kupita milioni 10, milioni 20, milioni 50. Mimi nisema milioni 50 zaka ni zaka, zaka ni milioni 5. Kuwa mwaminifu. Watu wengi ni waaminifu kwenye vichache. Akipata 10,000 ni mwaminifu, zaka 1,000 anatoa. Akipata 50,000, 5,000 anatoa zaka, ni mwaminifu. Ile ikianza kufika kuanzia milioni 1 anaanza kusita. Milioni 1 baada ya kutoa 100,000 anatoa 20,000, 80,000, 50,000. Hiyo ni sadaka kilema. Anasema hiyo kama umetupa, kwa sababu unatoa zaka ambayo haijatimia kiwango cha kimungu. Unakuwa kama umetupa. Toa kitu ambacho kimekamilika na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Inawezekana unasema sasa kwamba mtumishi wa Bwana, nimesikia neno la Mungu na mimi niko tayari kusupport kazi ya Mungu. Karibu sana kusupport kwa chochote. Una mic, una speaker, una kamera, una fedha. Tunalipia YouTube huko kwa njia za dola, tunalipia Facebook, Instagram, Twitter, WhatsApp. Tunasambaza injili kila mahali. Unataka kusupport, karibu sana kwenye channel yetu au kwa namba za simu hizi hapa ambazo ziko chini hapo ya runinga yako au chini ya simu yako au chini ya TV. Karibu sana, ni 0785. Ndio namba zetu za simu 0785 240 188, 0785 240 188. Naomba tuombe kwa pamoja tunakamilisha kipindi hichi, na Mungu atusaidie kuwa waaminifu katika kile tunachokipata katika baraka hizi. Baba, nakushukuru kwa kweli mwaminifu. Asante kwa sababu ni mwema. Namwombea msikilizaji huyu, namwombea ndugu yangu huyu, namwombea mtazamaji huyu anayesikia neno hili, hawe kokote kule duniani. Baba, naomba ukambariki, ukampe nguvu, ukampe uzima. Umefundisha kwa habari ya jinsi ya kufanikiwa ni kusimama kwenye neno na kutembea kwenye neno lako na kuyashika maagizo yako, ndio utapata kufanikiwa. Hatufanikiwi kwa mafuta wala kwa chumvi wala kwa maji wala kwa herizi, bali kwenye neno lako tu. Na wote tumesoma waliofanikiwa walishikamana na wewe na kila walichofanya wakafanikiwa. Bwana, naomba msaidie msikilizaji huyu, na yeye Mungu wangu aache kutazamia hivi vya muda vya mafuta na chumvi, akutazamie wewe Mungu, akutazame wewe Bwana, akuone wewe Mungu wetu katika jina la Yesu. Na kushukuru kwa kuwa ni mwema, na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, utamlinda. Naomba kweli yeye ukasimame, ukampe uaminifu wa kutoa zaka, asiwe mwizi kuanzia leo, asiwe jambazi, akawe mwaminifu wa kutoa sehemu ya 10, aje naye ione mbingu siku moja, tukutane mbinguni mawinguni tukikulaki Baba. Baba, asante kwa ajili ya kazi hii, na ibariki pia hata studio yetu hii Mungu, ukapata mbariki producer, ukabariki waandaji wa vipindi hivi, ukabariki watumishi wanaojitoa kwa sadaka zao, kuvipandisha mtandaoni, kuvilipia mtandaoni, visambae duniani kote. Wabariki mifuko inaenda kutoa sadaka, inaenda kutoa chochote, inaenda kutoa fedha kwa namba hizo za simu. Mungu kaibariki, ukaiongezee. Wenye biashara ukawape wateja, wenye ndoa zao na matatizo ukazifungue, wenye watoto wanaosoma ukawafanye kuwa vichwa na sio mikia. Mungu, watu wanaohitaji kazi ukawape kazi, wanahitaji kupandishwa vyeo ukawapandishe vyeo, ukawalinde kwa sadaka yao hiyo kutoa na kwa maombi wanaotuombea pia. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba tukiamini, amen.